Kuangazia sakata hilo. Riziki Ngaga, nakushukuru sana kwa muda wako. Uongozi umewezaje kushughulikia hili sakata mpaka hapo ilipofikia?
Kwanza kwa jina mimi naitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Wafanyabiashara hawa kimsingi walikuwa wana madai yao ya msingi, kwa sababu walikuwa wameahidiwa wakati soko hili la kimataifa Kariakoo linaungua kwamba wale watakaokuwepo ndo watakaorudi. Kwa hiyo sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, kazi yetu tulikuwa tunafuatilia kwa karibu kabisa ili kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo zilikuwa zinaahidiwa kwa hao wafanyabiashara wakati wanaondoka zinatekelezwa, lakini imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu wafanyabiashara wanalalamika kwamba waliopata nafasi kubwa ya kurudi katika soko hili sio wale ambao walikuwepo. Hii ndio imezua taharuki, ikafikia wafanyabiashara wakaandamana kwenda mpaka ofisi makao makuu ya CCM. Lakini sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunashauri kila mmoja anapaswa kupata eneo hilo pasipo dhuluma, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba hakuna sababu ya kufanya dhuluma kwa wafanyabiashara, na sisi tunaamini hawa ndio taifa la kesho na ndio wataweza kutengeneza uchumi katika soko hili la kimataifa, na sio kuwapa wageni kama wenzetu mamlaka masoko kama walivyotaka kufanya. Kuwapa wageni maanake unalazimisha kuleta mgogoro au migogoro au migongano isiyo na sababu. Kwa hiyo mamlaka nafikiri jaribu kuangalia hilo, na tunashukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilala amesema atalishughulikia hili kwa karibu hapo kesho katika ofisi ya mkuu wa mkoa ili kila mmoja aweze kupata haki yake. Na sisi Jumuiya ya Wafanyabiashara tuko bega kwa bega ili kuhakikisha hili linafanyika.
Labda Riziki, mtu anaweza akawa na hisia gani? Kwa sababu kama majina yalikuwepo ya wale ambao wakati moto unatokea walikuwa ni listi fulani, orodha, lakini wamekuja wengine, kuna hisia gani hapo? Kuna watu wamepachika, kuna naam.
Ni kwamba imetokea sintofahamu kwa wenzetu wa upande wa masoko kuingiza majina mapya ambayo hayakuwepo. Sasa nafikiri walitakiwa kutupa sababu za msingi za kuingiza majina mapya na kuondoa ambayo yalikuwa yapo. Kwa sababu anasema kulikuwa kuna tangazo lilitolewa la kutaka wale waliokuwepo toka siku za awali wakamilishe utaratibu wa malipo. Lakini kulikuwa kuna hali ya kutokukubaliana, kwa maana kuna wengine bidhaa zao ziliungua katika hili soko. Sasa wakati wanahitaji wakamilisha hayo malipo, walihitaji kupewa muda na waendelee kuwa wapangaji, kwa sababu wamekuwa ni wapangaji watiifu kwa muda mrefu na waliahidiwa. Kwa hiyo hivyo nafikiri hayo serikali itakuwa kuwawekea mazingira na sio kutoa nafasi kwa watu wengine ambao ni wageni ambao hawakuwepo kwenye hilo soko. Kwa hiyo hiki ndio kimezua taharuki kubwa kwenye siku ya leo hapa soko la kimataifa.
Nakushukuru sana Riziki Ngaga, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara hapa Tanzania kwa muda wako, asante sana.
Shukrani.
Riziki Ngaga huyo nikizungumza naye. Muda mchache ujao bado tutakuja kuendelea na utajiri wa habari ambazo tunazo. Kumbuka sisi ndio wale wenye habari ambazo hauwezi ukazipata kwingine kote isipokuwa.